Kwicho, Kwicho, acha kufanya hivyo. Toba, Kwicho, Kwicho! Maskini. Ina maana Bikachala kumbe alimtuma huyu bwana amuue baba. Bikachala ndo ameamua kufanya ukatili wa namna hii. Kwa nini? Kwa nini Bikachala? Ah! Bikachala nitamnyonga mbele ya halaiki. Nitampoteza yule mama.
Aise Ngunga, unajua bado kuna mvutano mkubwa sana kwenye kasri hii ya Bokasa. Watu bado wanazozana, kuna taharuki, kila mtu anamuhisi mwenzake ndio muuaji. Lakini mimi kwa fikira zangu kubwa na pepesi pepesi nilizozipata ni kwamba bwana mshauri wa mfalme Kwicho ndiye aliyemtilia sumu mfalme Bokasa ili amuue, na hii ni kwa sababu tu anamtaka Bikachala kimapenzi, na Bikachala inasemekana yeye ndo alomtuma Kwicho afanye tukio kama hili la kikatili.
Kombo, hiyo si kusemekana tena. Yaani huo mchezo mie naujua kama ulivyo mzima mzima. Yule pale yule Bikachala amtaka Sam Cheupe. Halafu yule mshauri wa mfalme ambaye ni Kwicho amtaka Bikachala. Sasa Bikachala anamtumia yule kama kiherehere kufanya mambo yake aende vizuri. Bikachala ndo kaleta hilo dili la kummaliza mfalme ili penzi lake na huyo Sam Cheupe liwe lele lele. Ndio maana wakamuua mtukufu. Dili la kumuua mtukufu mfalme ni la Bikachala pamoja na Kwicho. Kwicho kwa sababu ya mbungo ndo ameamua kufanya hivyo, lakini yeye si kwamba alitaka, hapana. Mbungo ndo imempelekea yeye kwenda kumtilia sumu mtukufu mfalme.
Sasa wewe unahisi baada ya purukushani hizi zote kuisha, ni nani atakalia hiki kiti cha kifalme? Kwa sababu ninavyomuona Sam ni mrembo sana yule kijana. Sidhani kama ana uwezo wa kuimiliki hii kasri kubwa kama hii. Lazima Bikachala atampendelea Kwicho. Kwicho naona na Bikachala wana ukaribu. Wana ukaribu sana, mara nyingi huwa nawaona pamoja wanazungumza. Sasa sidhani kama hiki kiti kitaendelea kuwa katika koo ya Bokasa. Lazima Kwicho ndo atakuwa mfalme.
Kombo, ndio maana nakwambia weye hujui chochote kinachoendelea. Kwicho alikuwa mbwimbwimbwi linalopelekeshwa kufanya kazi za Bikachala bila malipo, hata mbungo hajala. Yule Kwicho katumwa kazi kede kede na Bikachala. Zilikuwa nyuma ya pazia, mimi nilikuwa nafuatilia kimya kimya, lakini hajawahi kupewa chochote, na hata hiki kitu unachokiona hapa yeye hakimfai. Kiti hiki ni cha Sam. Bikachala pambanuzo zake zote hizi ni kwa sababu tu anataka uhuru yeye na Sam wale malavidavi vizuri. Kwa hiyo hiki kiti kitabaki kuwa cha Sam. Mfalme wa kasri hii ni Sam Cheupe, mwana mfalme Bokasa.
Anastahili. Kama ni hivyo kweli, basi Sam anastahili kuchukua kijiti cha babake kuendeleza falme hii. Lakini laiti kama Kwicho ndo angekuwa mfalme kwenye kasri hii, mimi nisingekubali. Ningepinga ufalme huo hadi nazikwa kaburini.
Laiti kama ingelikuwa ni mimi je?
Yani wewe ndo ningepinga na kupinga milele na milele. Kwanza ushawahi kuona wapi mfalme domolele kama wewe Ngunga?
Matusi hayo Kombo, tuheshimiane.
Hapana, sijakutukana. Hilo sio tusi, ni swali. Nimekuuliza ushawahi kuona wapi mfalme domolele kama wewe Ngunga?
Basi sasa yaishe. Muone tu pale.
Mjomba Nchumali, tumbo tumbo, furushi mdweko, fuko mdondole. Wewe umeingiaje humu ndani? Na ni nani kakukaribisha humu ndani? Wewe hujui kwamba hapa kuna msiba na watu wanatafuta muuaji? Au wewe ndio umemuua mfalme? Jamani, huyu muuaji huyu huku, mjomba Nchumali.
Mkazangu bwana, usikunitendela hivyo bwana, mimi za kukuguha. Usinifanyie hivyo bwana Bikachala. Mimi muuaji saa ngapi bwana? Mimi nimekuja kukuchukua mke wangu. Wewe ushakuwa mjane. Taarifa za msiba nimezipokea, na si kwa masikitiko, kwa furaha.
Kwa sababu najua ndo nafasi sasa ya mimi kuja kumchukua mke wangu. Usekulongamie muuaji. Mimi sio muuaji bwana wewe.
Yaani kumbe ili fala. Umemaliza visigino kutoka huko kwako hadi hapa kwenye kasri yetu umekuja kunichukua mimi. Eti mjane. Nani kakwambia mimi mjane? Yaani mimi nikose mwanaume kweli wa kulikava ndio nirudi kwako? Hivyo mwenda wazimu kiasi gani mjomba Nchumali? Ile swala haliwezekani. Mimi sikutaki na sitaki kukuona hapa kwenye hii kasri. Na kuona, yani nikikuona naona kichefuchefu kabisa. Jamani, muuaji huyu huku. Hili huku lilomuua mfalme.
Usekunitendela hivyo bwawe Bikachala. Na kubweda, na kupenda, na kukunda chande. Sheri, maisheri na ngai, mutima na ngai, usinifanyie hivyo bwana. Hebu basi kumbuka hata kidogo maisha yetu ya zamani tulivyokuwa tunapendana kwa mapenzi ya dhati. Kumbuka basi maisha yetu mazuri yale ya mapenzi ya kweli. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini usirudi tena kwenye moyo wangu Bikachala? Nakupenda mimi mwenzako. Hebu kumbuka basi mapenzi yale.
Usinifosi nikumbuke takataka mjomba Nchumali. Sina chochote ninachokikumbuka kutoka kwako. Furushi, burubutu kama wewe, umbiko. Sina ninachokikumbuka. Halafu usitaki unipotezee muda hapa. Hebu naomba uondoke. Ondoka, nipige kelele kwamba ni muuaji. Nikugombanishe na wanakijiji.
Ni sangai. Chochote utakachoamua kukifanya Bikachala, lakini mimi leo siondoki bila la azizi wangu wa moyo, kitindatinda cha roho yangu. Siwezi kuondoka bila wewe hapa. Tenda hicho ukutenda, fanya ufanyavyo, lakini mimi hapa leo naondoka na wewe Bikachala. Naondoka na wewe.
Jamani, muuaji huyu huku, muuaji mkubwa huyu. We nani?
Fungua mlango Bikachala.
Sam, muuaji huyu huku, mjomba Nchumali kaingia ndani kwa magendo.
Wewe ndo muuaji Bikachala.
Mimi muuaji tena?
Taarifa zako zote nimezipata kutoka kwa Kwicho.
Oh, tayari.
Kwicho kashaniambia kila kitu.
Tayari ishabumbuluka.
We muuaji we, lazima nikunyonge. Na kunyonga we mbele ya halaiki. Sasa utaniambia Bikachala, tuondoke na mimi nyumbani tukaishi maisha yetu kama zamani, ama uko tayari kunyongwa hadharani mbele ya wanakijiji? Utakuwa ni udhalilishaji mkubwa haujawahi kutokea. Twende nyumbani.
Kurudi kwako kwenyewe ni udhalilishaji mkubwa. Ni heri ni nyongwe tu hapa nifie mbali.
Mimi siko tayari kupoteza kipenzi changu cha roho ninachokipenda. Fyatuka kitekaya.
Mjomba Nchumali ni yake.
Basi tena nimlaumu nani sasa? Sioni mtu wa kumlaumu kwa sababu mimi mwenyewe naona kabisa nastahili haya. Haya maumivu nimeyatafuta mwenyewe kwa sababu najua Bikachala amefanya haya yote kwa sababu tu ya kutafuta uhuru na mimi. Na mimi nilijiendekeza sana kwake. Nimempoteza kipenzi changu cha moyo Mwantumu. Sijui kama anaweza kunielewa tena kwa mara nyingine.
Kwa hiyo wewe tumbo tumbo ndio umeamua kuja kunikutanisha na malaya huyu. Mimi sio malaya Bikachala, tuheshimiane.
Alafu Bikachala mpenzi wangu, huyo si Amanda unayemjua wewe. Huyo anaitwa Makombo, mtoto wa Salim Kimba. Tulimleta kwenye kasiri yenu ili kuja kuvuruga tu mapenzi yako wewe na Bokasa. Na aliweza, alibaruza kwa sababu ilifika mahali hadi Bokasa akamuoa. Huyo ni Makombo. Makombo, rudi kwenye hali yako ya kawaida. Umemuona sasa Makombo huyo, mtoto wa mzee Salim Kimba.
Ko mame hihungila limu. Kwa hiyo huyu ndo aliolewa na Bokasa?
Bila shaka ni huyo. Amanda mwenyewe yupo hapa. Amanda! Amanda!
Abe.
Hebu njoo, mrembo wa kijiji.
Sawa, nakuja.
Njoo mamangu eh.
Ha, ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Tazama anajikuna. Kijana, vipi?
Mbona sikuelewi? Kuna ulichosahau tena hapa? Ni kitu gani kimekuleta hapa kilingeni kwangu? Mzee wangu Msegena, nimekuja kuomba radhi kwa yale yote ambayo yalitokea. Kwa kweli yalikuwa ni makosa yangu mtupu. Mwantumu hakuwa na kosa lolote lile. Naomba unisamehe sana mzee wangu. Na pia mzee wangu tayari alishafariki na mimi ndo mfalme pale kwenye kasri ile ya Bokasa baada ya baba yangu kufariki. Nilikuwa naomba unirejeshe mke wangu. Nampenda sana mtoto wako Mwantumu. Natamani nionane naye nimwombe msamaha, na kama inawezekana kunirejea anirejee. Ndiye alonga ufilaidi. Yaani unaongea ushuzi mtupu we kijana. Si mlitaka kumuua kijana wangu? Mlitaka kummaliza yule binti. Sasa ungemnyonga. Sasa hivi ungekuwa unataka kumrejea nani? Au umekuja kunirejea mimi? Eh? We unanitaka mimi? Nakuuliza nijibu, unanitaka mimi? Hebu ondoka, toka kilingeni kwangu. Mwantumu kashaolewa sasa hivi yuko na mme wake.